G20, nchi zinazochangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa dunia, zimetaka kuwapo kwa sera bora na imara zitakazoratibu mapambano dhidi ya COVID-19. Hatua ya G20 inakuja katika kipindi ambacho tayari maambukizi yamepindukia milioni 2 huku vifo vikizidi watu 135,000 na kufanya nchi maskini duniani kukabiliwa na mzigo mkubwa wa anguko la uchumi na changamoto za kiafya kutokana na kufungwa kwa shughuli nyingi za kiuchumi.
وهي تجميد دفع المستحقات على الديون للدول الفقيرة، بحيث أن الدول المقرضة تعفي الدول الفقيرة من سداد ديونها لمدة سنة.
Kuahirishwa kwa ulipaji madeni ya nchi masikini ni kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kuahirishwa huko ni dhahiri kutatoa nafuu ya kiasi cha dola bilioni 20 ambazo sasa zitatumika kuimarisha mifumo ya afya ya nchi masikini na kusaidia watu wake.
That money for their health system and support their people.
Nchini Indonesia, serikali ya nchi hiyo imeamua kuongeza eneo la makaburi ya umma ili kupata nafasi zaidi ya mazishi ya watu wanaokufa kwa ugonjwa wa COVID-19 ama wale wanaoshukiwa kufa kwa ugonjwa huo, wote wakizikwa kwa kuzingatia tahadhari za kiafya. Hadi sasa zaidi ya watu 460,000 wamekufa nchini Indonesia na watu zaidi ya 5,000 wamethibitika kuambukizwa virusi vya corona. Wakati wa huo, nchi kadhaa duniani zimeonyesha kusikitishwa kufuatia uamuzi wa Marekani kusitisha ufadhili wake kwa shirika la afya duniani WHO kwa madai ya Rais Donald Trump kwamba kumekuwa na uratibu mbovu wa janga la corona tangu kulipuka kwake. Kwa sasa WHO inaangalia madhara yanayoweza kutokana na Marekani kujitoa kwenye ufadhili na kwamba wadau wengine wanaweza kuziba pengo hilo la kifedha. Faraja Sendegea, Azam News.